Wa aina gani ukilinganisha hali ya Simba kwa hivi sasa ilivyo? Ni kama vile wanautaka ubingwa kweli kweli.
Sio wanautaka, ni kweli wanautaka.
Na sio kuutaka, wanautamani kweli kweli, maana wameukosa muda mrefu.
Yes, nilikuwa nafuatilia interview ya CEO mtendaji mkuu wa Simba Zubeda Sakuru hivi karibuni alikuwa anazungumza akasema kwamba miongoni mwa kitu ambacho ni kama matamanio yao viongozi ni kuhakikisha kwamba taji la NBC Premier League baada ya kukosekana kwa misimu minne Simba Sports Club, basi msimu huu linaweza kurejea Msimbazi pale ili wanasimba waweze kufurahi. Hiyo ndo wanaweza kusema hao ndo matarajio yao. Sasa wewe wanaongea ni kama mtendaji mkuu, kwa hiyo inadhihirisha kabisa sio kama wanalitaka, ni wanalitaka. Yes. Pengine labda atokee mambo
Kuonyesha wanalitaka. Hebu Ahmed Ali tuungane naye atuambie mipango yao Simba Sports Club ni ipi? Ahmed Ali, mipango yenu nyinyi kama Simba Sports Club ni ipi hasa kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union?
Dhidi ya Coastal Union ni mechi ngumu, na ili tupate matokeo katika mechi ngumu tunahitaji silaha yetu ya uhakika ambayo ni mashabiki wetu wa Simba Sports Club. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba, nguvu tuliyoitumia kupata ushindi dhidi ya TRA, kwa maana ya nguvu ya mashabiki, tunapaswa kuitumia nguvu hiyo siku ya kesho mbele ya Coastal Union. Wingi ambao tulikuja kwenye mechi dhidi ya TRA, tukija kwa wingi huo kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, tunayo matumaini makubwa ya 100% ya kupata ushindi mbele ya Coastal Union. Niwaombe mashabiki wa Simba, kesho asibaki mtu nyumbani. Kila kesho afanye anachoweza kufanya, aje uwanjani. Mechi ni saa 1 usiku, shughuli za kazi zimeshamalizika. Funga safari yako, njoo Meja Isamuhyo, njoo tuisupport, njoo tuishangilie timu yetu tuweze kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo umeona hapo jinsi ambavyo akizungumza. Sasa ukitazama kwenye msimamo wa ligi Coastal Union ni wa 13 na wapo kwenye mstari wa njano. Wamecheza michezo 16 sawa na Yanga na Azam na wana alama 16 peke yao. Hali yao sio nzuri Coastal Union. Kuna kipindi Tanga walishusha timu zote na wakazipandisha wakapata timu tatu ambayo ni Coastal, African Sports Kimanumanu na kulikuwa kuna timu ya Mgambo ya Kabuku kule Tanga, Mgambo Shooting. Kwa hiyo kuna wakati walikuwa na timu tatu na kuna wakati wakateremsha timu zote. Sasa kabla hatujaja kuchakata mchezo wenyewe, swali langu kwa mtani, kwa timu kama Coastal, hali yao, eneo waliopo kwenye msimamo, leo ni mechi sahihi ya kumpa kipimo Mohamed Omar Muya kama asiposhindwa kutekeleza swala la matokeo mazuri, kibarua chake kitaendelea kuwa hatiani. Ni kweli kwa mechi hii kumpa mtihani wa matokeo kocha wake Mohamed Muya, ama watakuwa wanamuonea?
Sidhani, kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo inawazidi kila kitu kwa asilimia kubwa. Simba wanawazidi qualities, wanazidi experience, lakini pia madaraja ya benchi la ufundi ambayo Simba wanayo ni makubwa kuliko ya Coastal Union. Kwa hiyo sidhani kama inaweza nikawa kipimo sahihi. Ingekuwa kwa Simba ndo anapewa kipimo na Coast.
Kocha anaambiwa leo labda, leo ukipoteza ingekuwa sawa.
Yaani Steven Barker anaambiwa bana, usiposhinda dhidi ya Coast bana Bye bye. Ingekuwa sawa kwa sababu kwa daraja ambalo anakutana nalo, lakini kwa Omar Muya kwa Simba ni kama unakuwa unamtafutia sababu.
Kwa Omar Muya Tutegemee kuona mchezo wa aina gani muda wetu nao ukiwa unakwenda spidi?
Yeah, probably huu mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu kama mnakumbuka season ambayo imepita, Coast waliweza kumnyima ubingwa Simba kwa maana ya kwamba ile sare ya 2-2 ambayo Simba waliipata ilikuwa ni sababu pia Simba Sports Club kuweza kushindwa kuwa mabingwa season ambayo ilipita. Kama wangefanikiwa kushinda, ina maana wangekuwa na asilimia kubwa ya kuwa bingwa season ambayo imepita, kwa sababu tuliona ubingwa uliamliwa wa Simba na Yanga kuweza kucheza, lakini this time pia Simba anakutana na Coast, Coast akiwa katika nyakati mbaya, kwa maana yupo katika nafasi ya 13 miongoni mwa nafasi ambazo bado kama nafasi moja uangukie kwenye zile timu ambazo Ziko kwenye mstari mwekundu kwa maana ya kwamba zinaswaga kuweza kushuka daraja. Kwa hiyo wanataka kujipambanua kuweza kutoka huko. Wanatokaje? Ni kuhakikisha kwamba wanaweza kupata walau alama moja ama alama tatu katika michezo ambayo wanayapata. Kwa hiyo kutokana na hayo mazingira unaona kabisa Simba anaenda kukutana na mchezo mgumu, lakini pia ugumu mwingine ni kwamba Simba mwenyewe anazitaka hizi alama kwa asilimia kubwa. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji kujitengenezea mazingira mazuri ya kuwa bingwa. Yaani ili uwe bingwa lazima uwe unashinda mchezo wako kila unaokuja. Kwa sababu kama utapoteza ina maana anaacha gap, lile gap la alama moja ambayo tunazungumza dhidi ya Yanga, kama atatoa sare hapo ina maana zinakuwa alama tatu.
Kuna wakati Coastal inatoa paka goalkeeper bora Ray Ngumbi Matampi. Coast kwenye ubora wake iliweza kumchallenge Simba na yoyote ile, na kweli Simba akapata challenge nzuri. Coastal ndio hii kwenye msimamo tunaiona. Ni kweli leo Coast anaweza kaingia kama yule Coast wa kumchallenge Simba, ama kutokana na hali yake kufungwa kuadhibiwa Coast ni swala la muda, na ni kweli kabisa tutegemee kuona Simba akiuma meno kwa Coastal Union.
Unajua Coast watafungwa kama wataamua kwenda kufunguka na kucheza na Simba.
Kupishana.
Yeah, kwa sababu Simba wanacheza nani, wanacheza ball possession kwa asilimia kubwa, wanapossess mpira sana. Sasa kama wanapossess mpira sana ina maana lazima wewe uwe unafunga mianya ile ambao wao wanaweza wakaitumia kuweza kutengeneza hatari katika lango lako. Sasa katika kufunga mianya, kwa maana lazima uwe compact. Ni lazima ucheze kwenye mid ama ucheze kwenye low block. Alafu approach yako hiyo ni kushambulia kupitia transition. Lakini kama utaamua kufunguka na kuacha ile mianya, ina maana inaweza ikawa ni rahisi sana kwa Simba kuweza kuprogress mashambulizi yao kupitia hizo space ambazo wameziacha na kuweza kukuadhibu kirahisi. Kwa hiyo approach ambayo inaweza kuwasaidia Coastal Union ni kuweza kuwashambulia Simba kwa kushtukiza.
Sasa kaa tayari kwa usiku wa mwana kondoo. Ni mkesha wa Ijumaa Kuu tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2026. Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam.